Dora we ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na
Sawa sawa sawa.
Sawa.
kingine sitamani.
Nikakucheki. Ah, Diana.
Niambie.
Vipi lakini?
Poa za wewe?
Ah, fresh za siku.
Nzuri za wewe?
Ah, poa, yani huwezi amini toka nije ndo nakuona leo.
Mimi mwenyewe ndo nakuona sasa hivi. Na nilikuwa sijui kama upo hapa.
Ah, mi nipo sema tu unajua ukifika tena kuna harakati moja mbili tatu za maskani lazima nidili nazo kwa sababu ananiangalia mimi na kama unavyomjua blaza na mambo mengi. So nikifika mimi ndo napambana. Vipi lakini za siku?
Poa tu za wewe.
Poa, sema umependeza sana Diana.
Life ya kijijini imenikubali. Kawaida.
Niambie.
Niko poa.
Oh. Ah, mimi nipo bize bize hapa na check hapa rafiki zangu si unajua.
Kuna kitu nataka nikwambie Sam. Samahani lakini.
Mi? Ah, niambie, usijali kabisa Diana.
Maana hiki kitu ni cha muhimu. Nilikuwa na manufaa yako wewe.
Mimi.
Yeah.
Sawa, niambie Diana. Watu usijali.
Ni kuhusu Dora.
Dora.
Yeah.
Dora, yani kuhusu nini?
Hivi Sam, ushawahi kukaa ukajiuliza mama yetu alipotea kwenye mazingira gani?
Katika hilo kiukweli Diana, no, sijawahi kufikiria na sijawahi kujua ni kwa sababu gani. Kwani kuna tatizo?
Hii ni kwa ajili yako na kwa usalama wako zaidi. Kifo cha mama chanzo ni Dora.
Yaani shida ilikuwa Dora, yaani kivipi yani? Hebu nidadavulie nielewe.
Dora ni mchawi.
Eh?
Yeah.
Dora.
Ndio.
Dora huyu unayemjua mimi.
Sasa hapa nakwambia Dora gani?
Dora ni mchawi.
Au niongee Kiingereza? Dora ni wizard. Tena pro max kabisa.
Dora.
Course.
Yaani inawezekanaje yani? Yaani hapo ndo najiuliza inawezekanaje Dora kuwa mchawi?
Najua huwezi kunielewa. Na Dora ndo sababu ya mama kufariki. Mimi mwenyewe naishi naye tu hivyo kwa sababu mimi ni dada yake. Na ananifanyia tu hisani. Lakini akitaka kunipoteza hata leo asubuhi, nakwambia
Dora ni mshirikina. Yaani Dora mpenzi wangu mimi ni mchawi.
ndugu, nisiongee sana. Kama utaendelea kumng'ang'ania Dora, itakukuta jambo. Nishakupa taarifa, usiseme kwamba sikukupa taarifa. Ila kaa ukijua Dora ni wizard. Tena wizard. Karibu sana nyumbani.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, mjomba. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Habari ya wewe?
Ah, nzuri.
Karibu, tupo.
Ah, nilikuwa na shida na Dora, sijui yupo.
Dora, mgeni wako huyo.
Mambo.
Poa.
Eleza shida yako.
Ah, mjomba. Mimi acha tu niwe muwazi. Ah, zumuni la kufika hapa ni kwamba nilikuja kutafuta mawasiliano na Dora nizungumze naye, lakini imekuwa ni vyema nimekukuta hata wewe. Ah, Dora ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana na nipo tayari kwa gharama yoyote ile ili nimuoe.
Lakini pia kwa sababu nimekukuta wewe, basi nitaka nikujuze kwamba mimi nataka nimuoe binti yako.
Wewe mlifahamiana naye tangu lini?
Hapana mjomba, mimi simfahamu.
Umfahamu?
Ndio.
Inakuwaje mtu atoke kote kule mpaka kufika hapa pasipo mawasiliano? Au kuna namna mnanipiga fix eti?
Mjomba muulize yeye, eti wewe mimi unanifahamu?
Mjomba, mimi nadhani kwa sababu amekuogopa pengine. Mbona tunafahamiana naye huyo?
Alafu na wewe ukijitazama kutoka chini mpaka juu unajiona ni mwanaume kabisa?
Ndio, mimi mwanaume.
Hivi katika mila zetu za Kiafrika ushawahi kuona mwanaume anatoboa masikio, anavaa hereni? Unataka kuoa, nataka kumuoa Dora. Dora mwanamke, we mwanamke, mtaishije hiyo nyumba? Na kuuliza wewe, mtaishije hiyo nyumba? Hivi una wazazi wote wawili? Ndio wanakulea katika malezi haya tu ya kuvaa hereni, mtoto wa kiume eti? Na wewe umetoka huko tu ukatinga hereni yako, ukatinga suruali yako, ukachanganya mbariga zako kwamba naenda kumuoa Dora eti. Pumbavu kabisa wewe. Hii kai huwezi kupokea wakulima wa design hii bwana. We mjinga nini? Hebu toka hapa bana. Toka. Pumbavu, toka hapa bana. Tena uende huko mjinga we. Alafu na wewe ingia huko ndani. Pumbavu.
Dora wewe ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na furaha.
Dora ni mchawi.
Dora, hivi imewezekana vipi wewe kuwa mchawi? Ina maana kwa muda niliotoka tayari wewe ushajifunza uchawi? Hapana, siwezi kuamini kitu kama hicho. Huenda pengine dadako ni muongo, atakuwa na sababu zake zingine tofauti na wewe. Lazima nifanye upesi upesi niweze kurudi na wewe mjini. I love you Dora.
Mbona hamna mtu wewe? Labda katoka, tukae tumsubiri.
Karibuni sana, karibuni. Karibuni, msiogope. Karibuni mketi hapa. Karibuni mkae. Karibuni. Karibuni sana. Msiogope. Karibuni sana kwa mganga. Niambieni. Mna shida gani?
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida.
Ndio.
Nimemleta rafiki yangu.
Sawa sawa. Karibuni sana. Hey. Bebeli mangida bebeli sita. Hey, ulaga bahangira gabana bula bakunanage. Bakunanage ya munsi. Hey, welaga bo pilika welaga bo milimo. We binti unataka kuolewa? Ni uongo au ukweli?
Kweli mtaka.
Ndio, ndio, ndio. Naona unataka kuwa wa kwanza kwenu kuolewa. Nilikuwa naona hapa mdogo wako ndo alitakiwa kuwa wa kwanza kuolewa. Na wewe unataka uwe wa kwanza. Nitakusaidia. Upo tayari nikusaidie?
Ndio mtaalamu.
Sawa sawa. Mimi nitakusaidia. Nitakupa dawa ukaoge. Hakikisha unaioga hiyo dawa usiku. Uoge saa 8. Ukimaliza kuoga nenda kalale.
Sawa?
Ndio.
Alafu mambo mengine nitakusaidia mimi. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Nakupa hii dawa. Wakati wa kuondoka hapa msigeuke nyuma. Sawa mama?
Ndio.
Msigeuke nyuma. Mkigeuka nyuma mmekosea masharti. Sawa?
Ndio.
Shika hii dawa. Shika kwa mikono miwili. Hii dawa ukaioge. Uyoge usiku wa saa 8, sawa? Msigeuke nyuma. Na hii dawa ifiche mpaka ufike nyumbani kwenu. Wasione hata wazazi wako, sawa? Nendeni. Nendeni. Kitu kingine, hakikisha mme wako nampenda. Ukimpata mwanamke uwe fundi, usihitaji kuolewa tu afu usiwe fundi, sawa? Elewa maana ya ufundi. Nendeni. Haya, nendeni.
Huyu hapa ndo anakuita.
Kaka, mimi naenda.
Ah, sawa dogo, shukrani. Diana, mambo?
Poa.
Habari za leo?
Nzuri.
Ah, Diana, samahani kwanza kama nitakuwa nimekusumbua, sawa?
Yaani ni umenisumbua na ukanisumbua tena. Ongea shida yako.
Ndio maana nimeomba samahani. Kwa nisamehe sana Diana, mi bado nakupenda, moyo wangu nakuhitaji. Na siku zote niko tayari yani kwa chochote ili tu nikupate wewe. Mimi nakupenda sana eti.
Wewe unielewe? Wewe hujui kukatalika wewe? Hujui kuachwa? Eh? Nishakwambiaje? Sikupendi, sikuhitaji na hauna vitu vyangu.
Diana, mimi vitu vyako nitavipata tu.
Haya, ongea haraka ulichoniitia.
Naomba nisamehe, lakini mimi bado nakupenda na nimekuletea zawadi mama yangu. Naomba ipokee, ipokee mama yangu. Diana, mimi nakupenda sana. Na niko tayari kukupenda miaka yangu yote. Na mpaka mimi kufika hapa yote ni kwa ajili yako.
Wewe umeona mimi naendana na chips, si ndio? Sasa basi. Nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Unielewe. Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji na hauna vitu vyangu.
Diana, mimi nakupenda.
Ila hutaki kunielewa.
Kama ni vitu vyako mimi niko tayari kuvitafuta.
Sasa leo nakupa funzo. Ili siku nyingine ukiniona uone kama kituo cha polisi. Na ukakae ukajadili na wao washikaji zako, uambie hiki kilichokukuta. Sitaki mazoea na wewe na sikupendi, iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu wewe. Muone mshenzi, nishakwambia sikutaki na sikuhitaji na sitaki mazoea na wewe. Pumbavu wewe.
Diana, mimi bado nakupenda. Fanya chochote lakini mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Baby, utaniua mwenzio ujue.
Alafu leo mbona umenileta huku?
Ah, vipi kwani hujapapenda au?
Hapana, nimepapenda lakini sio kawaida yako.
Oh. Ah, unajua kidogo nimejaribu kukaa pale maskani nikaona niko bored, kwa hiyo nikaona angalau tutumie huu muda kidogo tuje tu refresh mind huku. Lakini pia nimekuita huku kuna kitu niliwahi kukuuliza before ila Ukaniambia utaniambia siku nyingine. Sasa nimekaa pale maskani, nimefikiria, nikaona nikuulize leo. Sio kwa ubaya lakini baby.
Niulize kitu gani?
Dora. Before niliwahi kukuuliza kuhusiana na mama, lakini hukuniambia chochote zaidi ya kuniambia utaniambia siku nyingine. Vipi, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kilihappen kwa mama mpaka leo tupo naye kwenye uso wa dunia?
Kuhusu mama siwezi kuelezea sana, maana mamangu mimi amefariki niko mdogo. Niko mdogo, yani umri ambao nilikuwa sijielewi. Ndio maana mimi na dadangu tumelelewa na mjomba wetu.
Yaani pindi mama anafariki wewe ulikuwa mdogo kiasi kwamba ulikuwa hujajitambua kiakili, au unamaanisha nini? Babe, really?
Yeah.
Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi nini kinachoendelea baina yako wewe na dada yako?
Mbona umeuliza?
Baby, sio kwa ubaya. Unajua wewe ni mwanamke wangu, alafu sasa hivi unaelewa ni wapi tunapoelekea na tunahitaji tuwe vipi mimi na wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natamani kuvijua, kwa hiyo nikikumbuka lazima nikuulize, wala hata sio kwa ubaya. Yaani namaanisha labda hapa kipindi ambapo mimi nipo chuo hapa katikati, labda mmekuwa na mgogoro, labda hata mmegombana, mmekwaruzana kivyovyote.
Mimi sijapishana kivyovyote na dadangu kikauli wala kivyovyote vile. Kwani umeona nini?
Yaani hamjagombana kivyovyote? Okay. Usijali baby, nilikuwa nauliza, si unajua tena mwenzako. Do I love you? Come on. Sasa tutarudi huko au tutaenda huko?
Twende hivi.
Huko.
Dora we ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na furahi. Dora, Dora, oh, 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 ah, Dora, oh, ah, oh.
Baba. Shikamoo.
Marahaba yako.
Hali yangu salama. Nikajua nimeamka mapema hapa, kaangalia ndani sijakukuta, sasa nikajiuliza kumbe ulitoka.
Kuna kapalizi kidogo kalikuweko huko, nimeona majani yameanza anza, nikaona ni yawai.
Basi ni jambo jema. Sasa mzee,
Ndio.
kama utojali kuna jambo nahitaji nizungumze na wewe.
Itategemea wewe, mimi si ndio nimerudi. Unajua nyewe vijana mna mambo mengi mengi, wewe unaonaje?
Mzee, mi nadhani ni vyema tungelizungumza kwa sasa hivi kwa sababu wewe mwenyewe kuna namna utakuwa busy. Kwa sasa hivi kama
Je, tuingie ndani au tukae hapa nje?
hata hapa inafaa mzee wangu.
Mwanangu uko sahihi. Haya, lete kakiti.
Haya haya.
Mambo ya shamba haya nayo. Ui.
Shapost tena.
Bwana we, inabidi tuzoee hali zote.
Mzee, kama nilivyokuambia kwamba kuna kitu nahitaji tuzungumze.
Ndio.
Yaani mbali na wewe kuwa mzee wangu, lakini naweza nikasema wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kuna namna kabisa inanilazimu nikushirikishe, kwa sababu wewe ndo mzee wangu, rafiki yangu.
Uko sahihi. Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Haina matatizo.
Sasa mzee, ujio wangu wa kurudi hapa leo, nadhani Kipindi ambacho bado nakaa huku sijaenda kule chuoni, kuna binti nilikuwa naye mahusiano wa kwa mzee Paulo Sebastian pale. Kwa hiyo mzee wangu nimefikiria sana na nimelichakata sana kiukweli hili jambo, lakini bado naona kuna umuhimu sasa wa yule binti kufanya naye kitu fulani, na ndo maana nimekaa kule mjini nikasema hapana,
Unataka kumuoa
ndo maana yake. Kwa hiyo ujio wangu hapa kijijini nahitaji tufanye mazingira, tuweke mambo sawa, niweze kumuoa yule binti Dora, alafu nirudi naye mjini.
mwanangu, utakuwa umefanya jambo jema, kwa sababu naweza nikasema unataka hata si wazee bado kuendelea kutuhekimisha. Unajua vijana wengi mnapomaliza chuo mnazama mjini huko huko tuna mnafanya mambo yenu. Sasa wewe kijana wangu unafaa, hata hapa kijijini watakuheshimu.
Ni kweli mzee wangu, unajua leo hii nimetoka mjini nimerudi kijijini kwa sababu ya kumuoa Dora. Kuna namna, kuna watu wanaweza wasinielewe, lakini mimi ndo naelewa umuhimu wa Dora, jinsi ninavyompenda mzee wangu. Halafu nimemuona yeye ni bora kati ya wanawake baadhi niliyokutana nao kimahusiano, kwa sababu we ni mzee wangu, siwezi nikakuficha. Yule binti ana kitu mzee wangu, kwa hiyo nikimuoa lazima tutafika, yani lazima mipango itatimia. Kwa hiyo hili jukumu baba nakuachia wewe. Wewe utakuwa unanipa feedback zinavyoendelea kwamba imefikia wapi ili tufanye nini, kwa sababu hili swala mzee nahitaji lifanyike haraka haraka. Nimepewa likizo ndogo sana ambayo nataka hii likizo nikamilishe mipango yote ili niweze kurudi kazini. Kwa hiyo basi mzee wangu naomba ufanye mipango yako kwa haraka haraka, ufuatie hili jambo liweke sawa, ukutane na yule mzee, tujaribu kuona ni wapi tunapoanzia.
Hilo lisikupe shaka. Na bahati nzuri kama anavyosema, umerudi kijijini na wazee wengi hapo wanakujua. Na kingine ambacho nataka kusema, bado umelenga kwenye mahusiano wazee, kwa sababu yule mzee ni rafiki yangu. Tunakutana kutana huko kwenye vikao yetu, kwenye mabao na nini. Kwa hata hili litakuwa jepesi, tusiwe na wasiwasi, kwa sababu tunakujua na wao wanakujua.
Of course. Mimi niseme tu mzee wangu,
Ndio.
niseme kitu kimoja kwamba juhudi zako zinahitaji zitumike kwa sasa ili tuweze kuwaisha hili jambo.
Mwanangu usitie shaka, hilo nitalimaliza, nitalishughulikia vizuri tu, na yule mzee hana wasiwasi.
Sawa sawa baba.
Haya, asante mwanangu.
Haya,
Basi mimi wacha nikapumzike kidogo. Haya. Wacha nikapumzike sasa.
sawa sawa.
Ukafunya henguno yakwandya kunembalembo mwinyamwiyo eh?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Nataka nikwambie imekuwa vizuri nimekutana na wewe hapa, na nataka nikupe vidonge vyako umpelekee huyo rafiki yako. Mwambie rafiki yako kwamba sisi ndoto ya kuoa mwanamke mfupi kwetu haipo. Na waona tu mnadanganyana danganyana, eh? Mnarubuniana.
Lakini kaka, mbona kama vile unanilaumu mimi?
Sikulaumu. Sikulaumu. Ila nakutuma uende ukamwambie huyo rafiki yako sisi ndoto ya kuoa wanawake wafupi kwetu haipo. Umenielewa? Tena nataka nikwambie, nikiendelea kukuona wewe na rafiki yako mnazunguka zunguka nyumbani kwetu, hii itakuwa ni vita ya nne ya dunia. Nisikilize vizuri, iwe mwanzo iwe mwisho. Nikiendelea kuona, nafikiri nimeongea mara nyingi. Tena mwambie hiyo ndoto ya kuoa wanawake wafupi sisi hatuna. Yaani zero. Oh, hatuna.
Dora, yani katika siku ambazo umenishangaza basi ni leo. Hivi wewe ni wa kunifanyia namna ile kweli mbele ya mjomba wako?
Ah, ulitaka nikufanya nini? Alafu wewe nikwambie mara ngapi kwamba sikutaki na sikuhitaji. Mbona unanifuatilia sana? Eh?
Lakini Dora, kumbuka mimi nakupenda. Tena sana tu. Yaani hukupasa kuyaonyesha yale mambo pale nyumbani kwenu.
Mimi sikupendi na sikutaki na sitaki ukanyage hata nyumbani kwetu. Koma. Wow.
Vipi?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naelekea huku bondeni kumcheki rafiki yangu yule Eze.
Ah, twende.
Ah, wewe si kidogo ulikuwa pale na jamaa au?
Achana naye, alikuwa ananiulizia Mariam si wa wapi.
Oh. Ah, okay. Basi sawa. Oh, ni aje?
Dora wewe ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love. Ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na furahi.